Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Xmasi kwao ilienda fresh, wali celebrate kwa pamoja, wali enjoy. Je, leo ni siku ya Boxing Day. Wewe umepewa nini na mtu wako? Wewe umepewa nini na rafiki yako? Wewe umepewa nini na mpenzi wako? Au umetoa nini kwa mpenzi wako? Diamond Platnumz yeye aliweza kumpatia mizawadi mama yake, kama unavyoendelea kuitazama video hiyo hapo. Diamond Platnumz bwana ametoa zawadi za kutosha kwa mama yake mzazi ili kuendelea kuisherehekea Xmas, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumpa saa ameweza kumpa saa na mambo mengi mengi kweli kweli. Je, wewe mwanafamilia wa Safi Online umempa zawadi gani umpendaye ya Christmas hii jamani? Baada ya video hiyo, Mama Dangote alikuja akamshukuru mwanaye kipenzi baada ya kumpa mizawadi kama yote, saa, cheni, heleni, pete, unaona bwana. Lakini kama itoshi akampa na iPhone 15, iPhone 15, jambo ambalo mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa, yeye akaja akasema kwamba da, mama yangu pokea tu hiyo 5,000. Da, mama yangu pokea tu hiyo 5,000 ukanunue kanyama robo, huu ndo uwezo wangu kwa sasa. Mama yangu, ipo siku yetu na sisi. Mama yangu pokea tu hii 5,000 ukanunue robo ya nyama, huu ndo uwezo wangu kwa sasa. Mama yangu, ipo siku yetu na sisi. Akaweka emoji za kushukuru. Mwamba huyu ameandika komenti hii kwa uchungu sana baada ya kuona Diamond Platnumz ametumia pesa, ametumia kiasi kikubwa sana cha pesa ili kumpa zawadi mama yake, na yeye ameona aweze kumtumia mama yake angalau kile ambacho amekipata, kidogo ambacho amekipata, ili waweze kugawana na mama yake, ili waweze kugawana na mama yake. Ameweza kumpatia zawadi mama yake mzazi. Do, komenti ambayo hakika kati ya komenti zote hii komenti imenigusa kweli kweli. Huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba natamani ningekuwa na uwezo ningekuongeza hata 5,000. Umeongea kwa hisia sana. Natamani ningelikuwa na uwezo basi ningelikuongeza hata shilingi 5,000 kwa sababu umeongea kwa hisia, hisia, hisia sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyu Diamond ni Muislamu au Mkristo? Mambo mengine hata hayapendezi kabisa. Baada ya micheni cheni hiyo, wadau wanauliza Diamond Platnumz, wewe ni Muislamu au ni Mkristo? Mambo mengine hayapendezi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nipo Tanzania kwenye nchi ya wanafiki. Diamond ni Muislamu lakini anasherehekea Christmas. Tanzania nchi yangu ya wanafiki sana. Ukiwa na pesa sherehe zote unasherehekea tu. Ukiwa na pesa sherehe zote unasherehekea, hata kama ni sherehe ya kipaimara, wewe una pesa zako unasherehekea. Hakuna mtu ambaye anaweza kukupangia nini cha kufanya. Hakuna mtu ambaye anaweza kukupangia ufanye hiki ufanye kile. Kama una pesa yako lazima usherekee. Jamani, wewe si ni Muislamu, Krismasi haiwahusu kabisa jamani, lakini wamependeza na wamepeana zawadi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mpaka watangaze kila mtu, Kwani mpaka watangaze kila mtu ajue ushamba huo? Alafu kwani Boxing Day kesho tarehe 26? Ama mimi hapo nina wasiwasi? Mpaka watangaze hiki wamefanya, kila wamefanya. Boxing Day ni kesho, ambao ni siku ya leo. Sasa hizi zawadi zilitoka siku ya jana, Diamond Platnumz akiweza kumkabidhi mama yake.
Baada ya kuendelea kucelebrate na kusherehekea Xmas. Hakika Diamond Platnumz amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana kwa mama yake mzazi, amekuwa akimpenda sana, amekuwa akimpa mizawadi ya kutosha, amekuwa akimfanyia kila kitu ili mama yake aendelee kufurahi. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.